Mfano mzuri ni mfuko wa maendeleo ya jimbo. Tumeendelea kupata fedha kiasi kidogo kutokana na kigezo hicho. Ni ombi langu kwenu kwamba ni muhimu kujenga tabia ya kurudi nyumbani wakati wa matukio muhimu ili kuchochea maendeleo ya wilaya yenu. Zaidi sana, kila mmoja aone kuwa ana wajibu wa kuendelea kushirikiana na wazazi waishio Makete katika kuchangia maendeleo ya wilaya yetu kama ambavyo baadhi yetu tumekuwa tukifanya kwa kipindi kirefu. Ndugu zangu, nikisema keki ya taifa, nadhani wote tunaelewana kwamba mipango mingi ya maendeleo inapangwa kwa kuzingatia takwimu sahihi ambazo zimepatikana kwenye eneo. Kwa kama wilaya yetu ya Makete itakuwa na idadi ndogo ya watu, kwa hiyo hata ile keki, manake pato la taifa litagawiwa kuendana na namna watu walivyo kule. Sijui mnapapata hapo. Na mfano mzuri, tukimuuliza mheshimiwa mbunge, sijajua kama ameshaanza kupata mfuko wa jimbo, lakini kwa takwimu afisa mipango ambaye pia ni kaimu dedi anafahamu, atakapokuwa na nafasi ya kuongea kidogo anaweza kazungumza kwamba ukilinganisha fedha ya jimbo inayokuja wilaya Makete ni tofauti na inayokwenda labda Morogoro au inayokwenda sijui Kilombero, tofauti kabisa. Hii inasababishwa na nini? Na population ambayo iko kwenye wilaya yetu. Ndio maana nimeona nitumie fursa hii niwafahamishe mjue hilo kwamba kipindi cha matukio kama haya ya kitaifa inafanyika, tuhamasishane tuje kwetu, keki ya taifa iongezeke. Ndugu mwenyekiti, tuna maendeleo ya miundombinu katika wilaya yetu. Miundombinu ya barabara wilayani inaendelea kuimarika kwa kutumia TANROADS na wakala wa barabara za vijijini TARURA. Amelizungumza vizuri mheshimiwa mbunge wangu kwamba tayari tumeshaona matunda mazuri ya ujenzi wa barabara ya lami kutoka Njombe kuja wilayani Makete, jumla ya kilomita 107, na zimebakia chache kama 30 na kitu kukamilika ili barabara yote ienee lami. Wote naona mmeona utamu wa namna ya kusafiri kwenye hiyo barabara. Mlioko Makete na mimi kama mkuu wa wilaya ambaye nilifika hapa mwaka 2016 mwezi wa 7, ilikuwa ukiambiwa kwamba kuna kikao mkoani, unaanza kuamka saa 11, ujiandae saa 12 kasoro uanze safari ili ukawahi kikao cha saa 3. Na hapo ni hatihati, unaweza ukachelewa. Lakini sasa hivi najilalia mimi saa 12:30 naamka, saa 1 naondoka, saa 3 nawahi kikao. Maendeleo safi. Sasa mpango wa serikali pia tunafahamu inaenda kujenga barabara ya lami kutoka hapa Iwawa kupitia Bulongwa, Ipelele mpaka Isionji. Hiyo tayari barabara ilishafanywa usanifu na tayari imeshaingia kwenye bajeti. Nimefurahi kwamba mbunge anasema ashaonana na waziri mkuu na ameahidi kweli fedha zishatengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi huo. Lakini pia tunazo kilomita 42 kutoka Ndulamo kuelekea Kitulo mpaka kufika kwenye ile junction ya barabara ya kushuka Ipelele. Barabara hiyo nayo inafanyiwa usanifu ili na yenyewe iweze kujengwa kwa lami. Lakini pia ipo ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda, barabara ya kutoka Chimala kuja mpaka Matamba, ile tunayoita kona 54, alisema kwamba ile barabara ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa mbunge, umeingia, ninakuomba sana, ahadi za viongozi wakubwa huwa haziachwi zikaishia hivi hivi. Sisi tulioko huku kama watendaji tulikuwa tunajitahidi kuipush. Mara ikifika kwenye vikao vya road board mkoani wanasema oh, hiyo barabara bado haijapata kibali, haijafanyaje. Lakini ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nani wanaosita kuitekeleza? Kwa hiyo simamia hilo mbunge, ili hiyo barabara nayo itengenezwe kwa kiwango cha lami. Itatusaidia sana kuvutia utalii kwenye hifadhi yetu ya taifa Kitulo, lakini pia itarahisisha usafirishaji wa mazao ya wakulima Na bidhaa nyingine mbalimbali ambazo zitakuwa zinatoka katika wilaya yetu. Barabara nyingine hizi ambazo ziko chini ya TARURA, nafahamu kwamba mnajua serikali ilianzisha wakala wa barabara za mijini na vijijini ambazo zinaendeshwa na TARURA. Wameanza kutekeleza, ingawa kuna changamoto za hapa na pale za kifedha, lakini tunaendelea kubanana na tunatarajia pia mwakani tutakuwa na kikao cha road board, nafikiri mwezi wa kwanza tu tutalizungumza hilo ili liweze kwenda kwenye ngazi za juu, waone umuhimu gani wa kukiwezesha hiki chombo cha TARURA kiweze kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Hali ya miundombinu ya barabara kwenye wilaya yetu ya Makete imekuwa inasumbua, na inasumbua kutokana na nature ya udongo wetu wa Makete. Naweza kusema barabara zinazosimamiwa na TANROADS ambazo sio za kiwango cha lami, TANROADS wamekuwa wanajitahidi sana, lakini kama alivyosema mbunge wetu Festo Sanga kwamba tuna magari makubwa mno ambayo yanakuja kubeba bidhaa hizo huku. Na kipindi cha mvua, ndugu zangu, wilaya yetu tumebarikiwa sana neema ya kuwa na mvua. Kwa hiyo linapoanza kushuka mvua, hata ufanyeje, matengenezo ya barabara yanakuwa ni kazi. Kama viongozi tumeendelea kusimamia, na hata wakati mwingine tunatoka pamoja na utumishi ofisini kwenda kuhakikisha kwamba barabara iliyoharibika sana tunasaidiana na wananchi ili kurudisha mawasiliano yaweze kuendelea. Niwaombe muendelee kuwa wavumilivu. Serikali iko kazini, inafanya yale yanayopaswa kufanyika. Miundombinu ya maji kwa Makete, asilimia kubwa ya vijiji vyetu ina maji bomba. Aidha, vijiji vichache bado havijafikiwa na huduma ya umeme na vipo katika mchakato wa kuwekewa umeme. Tunaendelea na ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu, afya, ili kuinua kiwango cha elimu wilayani na kuboresha afya za wananchi wetu. MDA kuwa kichocheo cha maendeleo wilayani Makete. Ndugu mwenyekiti, naomba kukiri kwa wazi kwamba MDA imekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo wilayani Makete kwa kutoa michango ya pamoja kama MDA na kuhamasisha watu binafsi katika kuleta maendeleo katika maeneo yao mbalimbali. Tangu mwaka 2019 mpaka leo yamefanyika mambo mengi ya maendeleo yaliyochangiwa na MDA pamoja na watu binafsi wa vijiji na kata mbalimbali kwa maeneo yao. Maeneo yaliyoguswa sana ni elimu msingi, sekondari pamoja na afya. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Baadhi ya kazi zilizofanyika nitazitaja kwa uchache. Baada ya mkutano wenu wa 2019 kwa ajili ya maendeleo ya Makete. Naomba nitoe ufafanuzi kidogo hapa. MDA, Chama cha Maendeleo Makete, ni umoja wa wanamakete wanaoishi ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Tunatambua sisi kama serikali ya wilaya kwamba wapo wanachama na wasio pia wanachama ambao wanafanya maendeleo kwenye maeneo yao wanakotoka. Ninaomba nilitolee ufafanuzi hili kwa sababu mwaka jana nilimtuma mwakilishi ambaye alikwenda kwenye mkutano mkuu kule Dar es Salaam. Yale aliyoyatoa nilipita kwenye mitandao nikakuta watu wana crash kwamba MDA mmefanyaje hapa, hili alikufanya na MDA, alikufanya na MDA. Wilaya tunatambua chombo cha MDA na chombo cha MDA ndio kinatumika kuhamasisha wale wengine wanafanya huko chini. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunawaambia kwamba ndani ya wilaya tumepokea michango ya wanamakete wanaoishi nje iliyotolewa na MDA ni hii hapa, lakini tunatambua michango ya wananchi wengine kikata, kikijiji, kitarafa, namna ambavyo mnafanya michango hiyo huko, naomba muelewe hivyo. Kwa hiyo kwa matukio ambayo yamefanyika baada ya mkutano wa mwaka 2019 tumeona hapa kwanza MDA imechangia milioni 2,500,000 kusaidia maendeleo ya ujenzi wa shule ya wasichana Makete, lakini pia MDA imefanya ukarabati katika jengo la hospitali yetu wilaya Jengo la OPD kwa kutoa fedha na kupiga rangi katika hatua ya kupambana na COVID-19, kuhamasisha kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya Makete ujenzi wa ofisi katika shule za msingi Mehe. Najua kuna wana MDA lakini pia kuna wadau wengine ambao sio wana MDA. Kuhamasisha shughuli za utalii wilayani kwa kuendesha Kitulo Tour. Mlikuja hapa mwaka jana mwezi wa 12, mlikuwa na hiyo Kitulo Tour, na hiyo imeamsha maeneo watu wengine kutambua kwamba kumbe tunaweza kwenda kutalii katika hifadhi yetu. Lakini kuna kuchangia ujenzi wa zahanati, bati na vifaa vingine vyenye thamani ya milioni 1.5 katika magereza ya Ndulamo, kuhamasisha michezo wilayani kwa kuendesha MDA Super Cup, lakini kuhamasisha wanamakete wanaoishi nje ya wilaya kujenga nyumba nzuri wilayani. Kwa sasa nyumba nyingi nzuri zinajengwa hapa mjini na hata katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Makete. Lakini MDA pia imekuwa kichocheo kwa maeneo mbalimbali kwa kazi zinazofanywa na makundi mbalimbali ya maeneo hayo. Kwa mfano, kijiji cha Katenga wamejenga zahanati, Makusi wanajenga darasa la chekechea, Ndulamo kusaidia ujenzi wa vyumba vya madarasa vya shule ya msingi na kununua kompyuta. Kundi la Kisinga walinunua kompyuta kwa ajili ya shule yetu ya sekondari ya Ilumaki. Lakini kundi la Mago walinunua printer kwa ajili ya sekondari pia ya Ilumaki. Ikete kukarabati na kufunga vyoo. Ivalalila wamejenga nyumba 4 bora za watumishi wa shule ya msingi na zahanati. Lakini Mago wamenunua photocopy machine kwa